Ukraine yapokea mifumo ya makombora ya kuongozwa na Marekani ya Patriot ambayo imekuwa ikitamaniwa kwa siku nyingi. Anazungumza waziri wa ulinzi wa Ukraine siku ya Jumatano wakati akipokea mzigo huo kutoka nchini Marekani. Lakini utatumikaje? Endelea kuwa nami nikujuze juu ya hili. Wakati operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ikiwa inaendelea, ambapo Urusi inaendelea kurusha makombora lakini pia kutumia ndege zisizokuwa na rubani kushambulia maeneo mbalimbali likiwemo eneo la mkoa wa Odessa, Marekani imepeleka makombora ya mifumo ya Patriot katika siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, ilisema imepokea mifumo hiyo ya makombora ya kuongozwa na Marekani ya Patriot ambayo imekuwa ikitamani kwa siku nyingi na ambayo Kiev ilikuwa na matumaini nayo kwamba yatasaidia kukinga dhidi ya makombora ya Urusi hasa wakati wa vita. Makombora ya Patriot yaliyotengenezwa na Marekani yamewasili huko Ukraine. Hii ni kauli ya waziri wa ulinzi wa nchi hiyo akisema Marekani imeipatia Kiev ngao mpya iliyotafutwa kwa muda mrefu dhidi ya mashambulizi ya anga ya Urusi ambayo yameharibu miji na miundombinu ya kiraia. Marekani ilikubali mwezi Oktoba mwaka jana kutuma mifumo ya kutoka ardhini hadi angani ambayo inaweza kulenga ndege, makombora ya kusafiri na makombora ya masafa mafupi kama vile yale ambayo Urusi imetumia kushambulia maeneo ya makazi na gridi ya umeme ya taifa ya Ukraine. Leo anga yetu nzuri ya Ukraine inakuwa salama zaidi, Waziri wa Ulinzi Oleksiy Reznikov alisema katika tweet. Makombora hayo ni mchango wa hivi punde zaidi kutoka kwa washirika wa Magharibi ambao pia wameahidi vifaru, mizinga na baadhi ya aina ya ndege za kivita, huku Ukraine ikijiandaa kwa mashambulizi yanayotarajiwa. Reznikov alizishukuru Marekani, Ujerumani na Uholanzi bila kusema ni mifumo mingapi ya makombora iliyotolewa au iliyowasili. Msemaji wa jeshi la wanahewa la Ukraine Yuri Ihnat alisema Jumanne jioni kwamba uwasilishaji wa mifumo hiyo itakuwa tukio la kihistoria na kuwaruhusu wa Ukraine kuangusha malengo ya Urusi kwa umbali zaidi. Tovuti ya serikali ya shirikisho la Ujerumani siku ya Jumanne iliorodhesha mfumo wa Patriot kama kati ya bidhaa za kijeshi zilizowasilishwa ndani ya Ukraine wiki iliyopita. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock alithibitisha hilo kwa wabunge Jumatano mjini Berlin. Ujerumani pia imewasilisha ya pili kati ya mifumo minne ya ulinzi wa anga ya masafa ya kati ya IRIS-T ambayo iliahidi mwaka uliopita, Baerbock alisema. Kwa upande wake, Reznikov aliuliza kwa mara ya kwanza mifumo ya Patriot alipotembelea Marekani mnamo Agosti mwaka 2021, miezi mitano kabla ya uvamizi kamili wa Urusi na miaka 7 baada ya Urusi kunyakua peninsula ya Crimea ya Ukraine kinyume cha sheria. Alielezea kuwa mfumo huo kama ndoto, lakini akasema aliambiwa huko Amerika wakati huo. Aidha amesema kwamba wakati huu ni wakati wafanyakazi wa Ukraine kupewa mafunzo ya juu juu ya betri ya Patriot ambayo inahitaji hadi wanajeshi 90 kuendesha na kuitunza. Walinzi wetu wa anga wameweza, hapa nazungumzia mifumo ya Patriot kadri walivyoweza, na washirika wetu wametimiza ahadi zao, Reznikov aliandika. Wataalamu wametahadharisha kuwa ufanisi wa mfumo huo ni mdogo na kwamba huenda usibadilishe kwa kiasi kikubwa sura ya vita, ingawa itaongeza safu ya ushambuliaji ya Ukraine dhidi ya adui yake mkubwa. Hata hivyo, Urusi iliwahi kudaiwa kwamba imefuatilia vema juu ya ujio wa mifumo hiyo ya Patriot na kusema kwamba mifumo hiyo haitakuwa chochote kutokana na mifumo ya makombora ya Urusi ambayo wakati huu hata rada zinashindwa kutambua namna ya kukabiliana na ndege hizo zisizokuwa na rubani pamoja na makombora. Patriot ilitumiwa kwa mara ya kwanza na US katika miaka 1980, lakini pia mfumo huo unagharimu takribani dola milioni 4 kwa kila kombora na kurusha kugharimu takribani dola milioni 10 kwa kila moja, wachambuzi wanasema. Kwa gharama kama hiyo, sio faida kutumia Patriot kuangusha ndege ndogo zisizokuwa na rubani za Iran, zile za kamikaze ambazo Urusi imekuwa ikinunua na kutumia nchini Ukraine. Katika matukio mengine, Jumatano, China ilikanusha ripoti za hivi majuzi kwamba ndege zisizokuwa na rubani za China zimepatikana kwenye medani za kivita za Ukraine. China ilisisitiza kwamba haitasaidia na haitoweza kuisaidia Urusi, mojawapo ya washirika wake wakuu katika vita huko Ukraine. China imesema kwamba nchi hiyo haipo upande wowote, zaidi inahitaji kutatua mzozo huo, tofauti na nchi za magharibi ambazo zimepeleka makombora na zinazidi kupeleka silaha pamoja na fedha kuendelea kufadhili vita hivyo. Wizara ya biashara ya China ilisema katika taarifa yake kwamba Beijing inadhibiti udhibiti mkali wa usafirishaji wa ndege zisizokuwa na rubani kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vinavyozuia kutumiwa kwa malengo yasiyokuwa ya amani. China ambayo mara kwa mara imekosoa uungaji mkono wa Marekani na nchi nyingine kwa Ukraine kama kuongeza mafuta kwenye moto na vita, ina lengo na msimamo mkali na wa haki na inatafuta amani, ilisema taarifa hiyo. Hata hivyo, kupitia vipengele vyake 12 ambavyo imeeleza kwamba vitaweza kumaliza vita, ni miongoni mwa maeneo muhimu ambayo China imesema kama vitafuatwa na kama viongozi katika mapambano, kwa maana wale wa Urusi na Ukraine watakuwa tayari katika kupambana ama kumaliza vita hivi, huenda vipengele hivi 12 vingeweza kumaliza vita. Hata hivyo, baadhi ya mataifa ya magharibi ikiwemo Ufaransa tayari zimeshaanza kuonesha nia ya kutaka kumaliza vita huko Ukraine. Rais wake Emmanuel Macron siku ya jana alitoa taarifa katika vyombo vya habari akisema kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na baadhi ya wale walio tayari kumaliza vita hivyo. Hata hivyo, akiomba Uchina, mshirika wa karibu wa Urusi, kuingilia kati jambo hilo. Vikosi vya Urusi vilirusha mashambulizi 12 ya roketi, mizinga, chokaa, vifaru na ndege zisizokuwa na rubani katika eneo la kusini mwa Ukraine la Kherson na kuua raia mmoja katika soko katikati ya Kherson, mji mkuu wa mkoa huo, na shule ya karibu, Gavana Oleksandr Prokudin alisema. Kadhalika, Urusi ilifanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Odessa. Hata hivyo, katika eneo la Kherson ambalo Rais Vladimir Putin alilitembelea, lengo ni kuhakikisha linakuwa katika mikono ya Urusi kwa ukamilifu, tofauti na wakati huu ambapo baadhi ya wanajeshi wa Urusi wapo katika eneo hilo na baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wakimiliki upande wa pili wa mto Dnipro. Mwanamke mmoja inadaiwa aliuawa na mwingine kujeruhiwa kaskazini mwa Ukraine baada ya vikosi vya Urusi kushambulia kijiji cha mpakani cha Richki kutokana na kurushwa roketi nyingi, utawala wa kijeshi wa eneo hilo ulisema. Vikosi vya Urusi pia vilirusha ndege zisizokuwa na rubani ambazo zililipuka katika mkoa wa Odessa kusini mwa Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nao wakati huu. Lakini kubwa ni msaada ambao umetoka huko nchini Marekani wa mifumo ya Patriot ambayo Ukraine imeshaipata. Tutazame, je, katika uwanja wa vita itakuwaje wakati huu ambapo nchi ya Urusi imedhamiria kufanya kweli hasa kumaliza vita, kama kiongozi wa Wagner Bwana Prigozhin alivyowahi kueleza kwamba ni wakati wa Urusi kutangaza kumalizika kwa vita huko nchini Ukraine. Naitwa Damu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.